Na baadhi ya wagombea urais waliokosa kuidhinishwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC kwenye uchaguzi wa mwezi ujao sasa wanataka uchaguzi huo kuhairi na mwenyekiti Wafula Chebukati kujiuzulu mara moja. Kundi hilo linalosisitiza uamuzi wa mahakama kutaka wajumuishwe kuwa wagombea urais sasa wanataka mchujo wa kuwateua waniaji urais kuandaliwa tena. Hata hivyo, tume ya IEBC imekata rufaa uamuzi, ikisisitiza kuwa itakuwa vigumu kuwajumuisha sasa. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Wagombea urais waliokosa kuidhinishwa na tume ya uchaguzi IEBC kwenye uchaguzi ujao walikita kambi katika makao makuu ya IEBC wakitaka malalamishi yao kusikizwa na kutatuliwa mara moja. Wakiongozwa na kinara wa Third Way Alliance Ekuru Aukot, wagombea hao wanadai amri kutoka kwa Jaji Anthony Mrima ambayo ilitupilia mbali matakwa ya IEBC kwamba wagombea urais lazima wawasilishe vitambulisho vya wafuasi wao. Sasa wanataka uchaguzi wa Agosti 9 kuhairishwa, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kujiuzulu mara moja na kwamba shughuli ya kuwateua wagombea urais kurudiwa.
An election is a process. So if you mess up in the midst of that process, you're actually messing up with the whole election.
Wagombea urais hao waliokosa kuidhinishwa na IEBC wametishia kurudi mahakamani iwapo matakwa yao hayatatekelezwa.
The court has pronounced itself on this matter that the whole process was unconstitutional.
Katika uamuzi wake, Jaji Anthony Mrima alitetea wagombea urais waliokosa kuidhinishwa na tume ya uchaguzi IEBC akisema kwamba hawakutakiwa kuwasilisha vitambulisho kwa kuwa hawakuwasilisha stakabadhi hizo walipoteuliwa na vyama husika vya kisiasa.
This election is already bungled.
Hata hivyo, tume ya IEBC kupitia mkurugenzi wa masuala ya ushauri Crispin Owiye imepinga matakwa ya wagombea hawa na kwamba tayari imekata rufaa kuhusu amri ya Jaji Mrima.
But there is no such a positive order directing the Commission to clear those aspirants. So the law applies moving forward, and the Commission is guided.
Zikiwa zimesalia siku 32 kabla uchaguzi wa Agosti 9 kuandaliwa nchini, tume ya uchaguzi IEBC inaendelea kupata malalamishi mbalimbali kutoka kwa wadau husika. Hata hivyo, tume ya IEBC imesisitiza kwamba maandalizi yake kwenye uchaguzi huo ni kulingana na sheria. Seth Olale, Runinga ya Citizen, jengo la